Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kwenye taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kujuza kuhusiana na taarifa inayomhusu mchezaji wa zamani wa Simba, winga, namzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Waarabu wanapotaka mafanikio hawataki utani, kwani katika usajili wao wa hivi karibuni kwa mshambuliaji Shiza Ramadhani Kichuya amekubali kumlipa mshahara wa dola 9,000 sawa na milioni 21 za Kitanzania kwa mwezi. Dream Online TV najua kwamba mastaa Kichuya walioacha Simba Emmanuel Okwi analipwa milioni 14 Simba, huku Meddie Kagere akilipwa milioni 12. Kichuya alijiunga na Paco Football Club ambako inashiriki daraja la kwanza Misri, baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda NP inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika ambacho ni mtu wa karibu wa Kichuya, ameliambia vyombo vya habari kuwa Kichuya analipwa mshahara wa dola 9,000 kwa mwezi, ambako akiwa Simba alikuwa analipwa milioni 5. Kimesema kuwa kutokana na kutangaziwa dau hilo Kichuya alikubali na hata Simba hawakuwa na kinyongo naye, kwani walionyesha mapema nia ya kutaka kuona mchezaji huyo akikipiga hatua ya kimataifa. Kichuya ana bahati sana, mchezaji anasajiliwa daraja la kwanza, analipwa kiasi cha dola 9,000, sio jambo dogo, na hili inaweza kuwapa nafasi hata wachezaji wenzake waliopo hapa Bongo kuweka na kuweza kuonesha bidii kupata nafasi za kucheza nje. Sababu ya Kichuya kufanikiwa kutoka nje kutokana na uwezo wake na kuonekana kwenye mechi hizi za kimataifa, hivyo wachezaji wengine na wao kuongeza bidii hasa kama hawa wa Simba wanaoshiriki michuano ya kimataifa, imesema chanzo hicho cha kuaminika. Dream Online TV imtafuta Shiza Ramadhani Kichuya aweze kuzungumzia ishu hiyo, lakini alipatikana na kugomea kuweka wazi kuhusiana na mshahara huo. Mpaka sasa Kichuya tangu tu NP amefanikiwa kucheza michezo miwili dhidi ya Al Ahly ambao alianza kikosini ama katika kikosi cha kwanza, na ile wa pili ambao alicheza akianzia bench mbele ya Zamalek kunako mchezo huo pia ambako alifanya vizuri baada ya kutokea bench na kuweza kuonyesha kiwango kikubwa, japo hakuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya shambulio lolote la hatari, lakini alionekana mchezaji mwenye nia pamoja na dhumuni. Kwa hiyo Shiza Ramadhani Kichuya analipwa dola 9,000 za Kimarekani sawa na milioni 21 za Kitanzania, ikiwa ni mara mbili hadi tatu za mshahara aliokuwa analipwa akiwa Simba Sports Club. Niseme sasa, moja kati ya faida kubwa kwa wachezaji wetu wa Kitanzania ni pamoja na hii ambayo nipata Shiza Ramadhani Kichuya Yahaya. Kwa sasa analipwa pesa hizo, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinawatia Tanzania wengine wanaocheza mchezo hapa nyumbani ama ligi ya nyumbani kuweza kuonesha kiwango cha hali ya juu, hasa Simba ambao kwa sasa wanashiriki michuano ya kimataifa kunako Klabu Bingwa Afrika. Wachezaji wanaocheza basi waweze kuonesha uwezo mkubwa na nafasi hizi za kulipwa mishahara mikubwa kama hii waweze kuipata. Mimi naitwa Kevin Novatini, Dream Online TV, kukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu. Baada ya hapo utapata taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.